Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, ajali haina kinga. Ajali za moto zimekuwa zikitokea mara kwa mara kwa upande wa Zanzibar. Zenj TV Online, baada ya kupata taarifa ya tukio hilo la moto huko Mji Mkongwe, ilifika katika eneo hilo ili kujua chanzo cha ajali hiyo, nao mashuhuda kama wanavyoeleza.
Mimi kwa majina naitwa Guyana, jina maarufu Jackson. Duka langu ndio ile hapa. Lakini leo ilikuwa kama majira ya saa 2 na dakika 40 ilitokea taharuki kidogo hapa mtaani. Kuna shoti ilipiga hapa ya umeme, ilianza kidogo kidogo, lakini baadaye moto ulikuja kuwa mkubwa, ikaleta taharuki kidogo, watu wakawa wanakimbizana. Lakini tulijitahidi kidogo kuzima kwa zile extinguisher za majirani, lakini hatukufua dafu. Moto ulikuwa mkubwa kidogo, watu wamekimbizana kimbizana. Tumejaribu kupiga simu kwa mamlaka husika, lakini walichelewa kufika kwa wakati. Kutokana na changamoto ya miundombinu, pamoja na kwamba Zanzibar ni ndogo sana, lakini watu, tukio kama hili kwa sababu ni la hatari, linaweza likakosti hata maisha ya watu. Tunatamani tukio kama likitokea wao wanafika kwa wakati.
Sasa baada ya kuona saa 2 tumetafuta msaada sana kuhusu serikali, lakini watu wampiga vyombo vingi, wampigiwa nani fire, wampigiwa ZECO, lakini mpaka imefika moto unaanza kufanya kishindo kidogo, kwa sababu kutokana na hali ya moto. ZECO ndio walikuja wa mwisho kuliko hata hiyo fire. Shaelewa, kwa sababu mpaka saa 3, angalia hata hali yenyewe ya umeme mpaka sasa hivi unaona tangia walivyokata umeme mpaka sasa hivi hawajafanya service ya aina yoyote. Angalia watu wanatumia majenereta.
Naitwa Ali Mahenge, mkazi wa kwa Linatu, isipokuwa hapa Mji Mkongwe nakuja kufanya mambo ya kibiashara. Kwa kweli ni tragedy, ni hatari sana. Kwa kweli ni tukio ambalo linatisha sana sana kwa kweli. Sio la maksiara, na hili sio mara moja, nilishatokea zaidi ya mara tatu, na sio eneo letu tu kwa kweli, ni maeneo Mji Mkongwe sana tokea hii mambo ya sparking. Serikali na wizara husika lazima wawe makini, waangalie sana katika Mji Mkongwe, kwa sababu Mji Mkongwe ya matatizo yakiwa yanatokea mara kwa mara na watu wote wanaangalia ndio kama kituo cha utalii. Wazungu wengi wanakuja hapa. Sasa kuta tukio kama hili kwa kweli inaweza katia kama mfumo ule wa wasiwasi. Na kama itawezekana basi ile kwa serikali waanzishe kituo mbadala cha ZECO hapa Mji Mkongwe kwa kesi kama hizi yani.
Hakika umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Huo ni msemo wa Swahili, kwani kushirikiana kwa wananchi hawa ndiyo msaada mkubwa uliosaidia moto huo kuzimika. Kwa habari na matukio muhimu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashura Ali, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.